Ile kule ilikuwa kama miti, kule juu ilikuwa kama miti. Kwa hiyo miaka 20 baadaye hakuna jirani. Kibanda hapa twenda hapa ndio kikasimama. Mbona kwa kibanda panaonekana hapo mnaenda kwingine?
Bangi livutwa sawa sawa.
Nashangaa idadi nayo imebaki nyuma kiasi kile.
Angalia kamera wewe.
Lakini si tungekuwa tunafuatana hivi.
Muda wa sifa warukage hapo.
Au Mungu awatie nguvu.
Wale ambao wanakaga nyuma wakati wa sifa ndio.
Kwa mabuti si ndio?
Hii ndio kazi yake.
Ah, wewe mtumishi wa Mungu sana Mabuti.
Anaupiga. Bila hata kubeba mic anafanya kazi.
Kwa mlio hai niwaambie, hili ndio lilikuwa shamba la mama lisilo kwenye ukoo wa baba.
Naenda
Kwa nikiwa darasa la 3 nilikuwa nakuja kulima huku, ndo nilikokuwa nakuja kuleta samadi
Ah.
kichwani kutoka tunakokwenda mtakakoenda kuona. Kwa hili shamba tangu 93 nilikuwa nalilima, lakini hasa baada ya kuokoka ndo nilikuwa naleta samadi huku iniokoe maisha ya mama kichwani kwenye karai. Maeneo ya huku juu yalikuwa korofi sana, lakini mimi walishangaa hili shamba lilikuwa na ndizi nyingi toka juu mpaka chini. Sasa mwaka 2001, 2002 wazazi walipohama kwenda KK ilikuwa na mimi nihame huko, kwa sababu sasa tulikuwa ndo hakuna wazazi, niko peke yangu. Hapo ndipo, lakini kwa kuhamia mimi tayari nimeshaanza biashara. Kwa kuhamia mimi ilikuwa niende mjini, lakini Roho
Kongo.
aliongea akasema, ukienda mjini utaanguka.
Draw.
Sasa nikamuuliza nikasema, Mungu nifanye nini sasa?
Ah.
Akasema kajenge kwenye uwanja wa mamako katikati ya migomba. Huku sikuwa na jirani na mpaka leo hakuna jirani.
Mm.
Nilikokuwa nachota maji, ukisema upotee huku uende ukayachote kule chini ni mbali sana, huku atakwenda. Lakini kwa nachota upande wa pili ule ambao mtaenda kukuona, sio safari ya dakika 3 au 10, ni safari kweli kweli. Lakini naongea nini? Ninaongea utii wa kufuata uelekeo uliotakiwa kwenda. Mimi hapa nilijenga nyumba sio ya tofali, nyumba ya matete michai ilikuwa ni miti. Michai kule ng'ambo, hii hapa ilikuwa miti mirefu. Kwa hiyo mimi nyumba nilijengea fito za michai, nilijengea mianzi na fito za michai. Hapa tuliposimama hapa ndio nilipokuwa nimejenga mwaka 2003, 2002, 2003 ndio nilipokuwa nimejenga hapa tulipokuwa tumesimama hapa. Kwa hiyo huku ndo ambako ili moto sasa kwa kuokoa hamna. Kwanza ni aibu. Kwa wale mwingine Mbaraga, ndizi hizi nilikuwa nakata humu humu, inapikwa sufuria ya kula hata siku 4. Nikuja tu kupasha na kwenye jiko la mafuta ya taa na chai. Sasa unakuta baada ya siku 2 zimechacha,
Zimechacha tayari. Kesho zinaunganishwa.
unamwaga. Lakini naongea kutii, kufuata uelekeo uliotakiwa kufuata, utakaokuwa umeuhakiki kwamba Mungu yuko nyuma yake.
Amen.
Alikuwa jambo dogo, mchungaji wangu yuko pale, aje azungumze alihisi nini mimi nilipojenga huku, aliona nini. Na kuomba mchungaji uongee, kwa sababu katika jambo gumu lililowahi kukuta maisha, wapagani walikuwa wanapita hapo wakati anaenda Ndembela pale, wanapita hapo siku moja wakasema, wakati wananikuta naomba, wakasema huyu kijana kaokoka.
Tunasema kaokoka kwa sababu tatu. Wanaongea kwa sauti kubwa, kumbe niko hapa. Tunasema kaokoka kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, hakuna mtu anaweza akawa anaishi peke yake huku haogopi. Hakuna mtu anaweza akaishi peke yake huku haogopi. Sababu ya pili, huyu kijana tungekuwa tunaona muda mwingi na wanawake huku, lakini hatujawahi kuona wanawake huku. Sababu ya tatu, sijui waliambiwa na nani, akasema tumesikia eti katii neno la Mungu tu kuja kujenga huku, huyu kaokoka. Mimi niko humu na tete, kwa sababu nilikuwa nalala naingia kwa lugha za mitaani sema kwa mawenge.
Mm.
Ya unakuja hapa ukutani na mtu hivyo ndio unakuja usiku, uko peke yako. Kwa nafika nina kabaiskeli natetemeka, naangalia watakuja iza kuchukua baiskeli, kwa sababu wakati huo nimeshaanza kufanya biashara. Safari moja au mbili, wakati nanunua hii kitambaa nilinunua wakati niko hapa, ninaenda Zambia kwa mara ya kwanza. Kwa nimeenda Zambia mara mbili, natokea hapa tayari nimeshaanza kujulikana ni mfanyabiashara.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa naishi kwa hofu kubwa. Ile nasema no way out, nitafuata kile ambacho Mungu najua anataka nikifanye.
Amina, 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 amina.
Lakini nilikaa tu miezi 8 baada ya kujenga, nikakaa miezi 8, basi nikasikia tena Roho kasema kwamba sasa unaweza ukahamia hata Ntuso. Ntuso pale palipochangamka kidogo ndo nikahamia pale, napo nikakaa miezi 8 kwenye kanyumba fulani kalikuwa kafupi hivi, ukifanya tu hivi umeshagusa kwenye bati. Umande ulikuwa ndio, alafu napika mbele za watu. Palikuwa jambo gumu sana, lakini hapo nikasema nimekaa pale kwa sababu kulikuwa na unabii ulikuwa unasema nikienda mjini tu nitaanguka na akina mama, na ni kweli, na ni kweli nilivyokwenda mjini, kama ningewahi huenda nisingeendelea, kwa sababu nilivyokwenda mjini, nyumba ya kwanza niliyopanga ilikuwa inaitwa MV Bukoba, ilikuwa haijawahi kujaa wapangaji. Sio kama mchungaji unapakumbuka pale kwenye jumba likubwa karibu na Mwakasoke, karibu na Mwakasoke ndio nyumba ya kwanza pale. Nyumba ilikuwa na ceiling board, ina wapangaji, kodi ilikuwa naipa 1500 kwa mwezi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa naifanya sio kuwa ni chumba, ni kama guest, yaani anapanga tu kwa kuja kuletea wanawake, sababu 1500 halijaagi. Kwa hiyo unakuta upande huu anazini na mwanamke, unasikia wanayoongea na wanapofanya. Upande huyu anazini, wewe uko pale katikati unasema mimi nina Mungu, mimi nina Mungu.
Na Mungu tu. Amen. Na Mungu tu.
Nilikaa na Mungu pale napo miezi 8. Pale ndipo palikuja kuniambia kwamba ningekuja mjini mapema, inawezekana nisingepona. Kwa hiyo mchungaji, sijui nilipokuwa nimejenga hapa, siku moja nilikuwa nalima hapa wakati sijajenga kule nyuma. Huwa naambiaga mimi kulima nilikuwa naanzaga, sio lazima nianze asubuhi, wakati mwingine naanza saa 2, saa 3 baada ya kunywa chai au kuna ugali wa baridi na maziwa. Kuna siku moja nilikuwa nakwetua hapa, ulipita saa 8, saa 9 hivi, ukaona shamba nililolima toka kule chini, bila shaka nilikuwa eneo kama hili, nimekwetua karibu nusu hiki kipande hiki. Alipita hapa saa 8, saa 9 hivi, akasema rodi mundu uje kulima, ila mtu huyu analima. Lakini baadaye nilipokuja kujenga hapa, ulipokuwa unapita unaniona mimi ni muumini, ilo sikuwahi kujua wewe ulikuwa unawaza nini. Pengine leo ulikuwa unawaza nini nilipokuwa nimejenga huku, ulikuwa umeona nini, unaona nini? Sababu pia ni moja ya mtu ambaye ulikuwa unitembelei sana hapa.
Nimekutana wa kweli.
Ulikuwa umewaza, najua ulipenda, sio kama ulikuwa unitembelei kwa sababu hujapenda, ulipenda moyo niliokuwa nao mpaka kujenga hapa. Lakini ulikuwa umeona nini wakati niko hapa?
Kwa kweli sikuwa na chochote zaidi isipokuwa nilichojua ulivyokuwa unamwamini Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndicho nilichokijua.
Amen.
Kwamba kulikuwa na zaidi sana, hapana, lakini nilijua ulivyokuwa unamwamini Mungu, kwa sababu kumwamini Mungu hakujanzia leo, kulianzia tokea pale ulipookoka.
Naam. Amen. Amen.
Na mtu anayemwamini Mungu huwa haishi kwa hofu.
Naam.
Kweli kweli.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri ndilo ambalo nilikuwa nalo.
Amen. Amen. Kwa hiyo alichokuwa najua kwangu kwamba ni mtu ambaye naamini kile ambacho Mungu atasema nifanye, hicho ujue nitakifanya. Kwa aliniacha hivyo, hakutoa comment yoyote, lakini kwa kweli niliishi kwa mapambano makali sana.
Nilikuwa naamini Mungu.
Ulikuwa na nguvu za giza.
Shughuli zote huku, yaani mabundi si nini, kwa sababu ulikuwa msitu. Imagine leo nakwambia sio msitu, wamefyeka, lakini hebu kuone kulivyo, unaishi peke yako hapa.
Hata sasa hivi haiwezekani.
Kwamba mimi hata leo siishi.
Hata mimi mwenyewe siwezi. Sasa hivi na mimi hata mimi haiwezekani.
Sasa miaka 20 nyuma, Mungu abariki sana. Ili ndio eneo ambalo nilimtii Mungu nije nijenge hapa nikae, lakini nikawa nasaidiwa na watu Kibeta ambaye alikuwa kumba na hesabu zake,
Amina.
Alisaidia kwenye ujenzi.
ndo aliyekuja kukandika matope,
Oh, safi safi. Oh, ah.
aliyekuja kukandika matope yeye akawa anajua tu sasa mimi ni nyumba ya mume wangu, mimi nikawa sijui, mimi nikawa sijui.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo lakini kwa level niliyokuwa nimeokoka, kwa na tatizo mpaka nimehama hii nyumba, nimeenda njia panda Ndembela, ndo nikaanza kusikia maneno anasema, Mbarikiwa mimi ndo mume wangu.
Atubeti. Tunatamani kumuona.
Alimshambulia sana mchungaji kwa sababu mtoto wake nilikuwa namlea, nilikuwa ananiuzia duka. Kwa akawa anajua huyu ndo nitakayemuoa, kwa akawa anaenda kwa mchungaji kumwambia Mbarikiwa ameanguka, ataanguka na Joyce. Lakini hayo yote nilikuwa imara, ndio ndipo nilianza kugundua ala, kumbe na kusiliba nyumba huku. Alikuwa na siliba kama nyumba ya mumewe, lakini sikuwahi kujua, nilikuwa usiku wa giza kabisa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yale niliyokuwa nimeishi. Asanteni sana, tuendelee mbele.
Bado tupo katika ziara kutembelea maeneo ambako baba yetu ametokea na timu kama hivyo ambavyo unaona tuko katika eneo ambako baba yetu amezaliwa na baba yetu ambako ametokea, akitufundisha baadhi ya vitu kwa vitendo, akitufundisha baadhi ya vitu kwa vitendo na namna moyo aliyokuwa nayo kutokea huku.
Amen.
Basi tunaendelea kuchota kipande cha roho yake.
Kama simu hamna, anapokuja magari. Mitaa ilikuwa mpaka kule, lakini ilikuwa mirefu kweli kweli. Naona mpaka umeacha gari. Moto humu ilikuwa pori, ilikuwa michai. Unapiga kwa Bluetooth.
Ndio tumetokea barabara ya pili sasa hivi. Tulikuwa tunashuka
Hapo itakusumbua milele. Simama kidogo hapo. Simame hapo. Tunaelekea kushoto, tusimame kidogo hapo. Sasa tusimame kidogo hapo. Simame ng'ambo hii na ng'ambo hii kwa ajili ya wengine, simama huku, sio lazima tuvute wote. Unaelewa? Amen. Sasa ule mji tuliotoka ule ndo wa Ndembela. Ndembela Moravian, Ndembela sekondari tumeiacha pale juu. Hapa tulipo ni ng'ambo inaitwa Kasanga. Ni ng'ambo ya Kasanga. Mtuso ni kwenye miti hiyo mnayoiona ile pale juu, pale Mtuso palipochangamka tulipopitia kwenda kule.
Tuzo,
Ile miti juu juu pale iko juu pale.
mtuzo, tuzo.
Barabara ile iliyoachana, ile barabara tuliyoachana tukaingia kushoto. Ile ya kulia moja ni hii, nyingine pia zimeachana hapo kwenda kwenye ng'ambo ya nyumbani kwetu.
Sasa moja mwe mna kariri bado hapa sipo nilipokuwa natoa samadi kupeleka shambani, ni ng'ambo nyingine ambayo njia yake imepita hapa, ila sisi kwa sababu pengine tunaweza tukapita kule ambako tulikuwa tunabeba mawe ya kanisa.
Eh.
Tutaangalia kitu kimoja, kuna kitu nitawaambia huku nitawaonyesha tu njia. Kwa hiyo huenda nyumbani kabisa kule kulikuwa mbali, ambako ndio kijiji cha ndio kitongoji kama Pamba, yani huku kuna, yani ukiinuka hivi ukapandisha mlima kuanzia mto ulipoanzia mpaka mto mwingine, hapo kaeneo kote kanaitwa jina tofauti. Kwa mfano hii ni Kasanga, yote hii imeenda kilomita 8 Kasanga mpaka ilipoishia kabisa, imezama, imepita mto. Okay, kule mbele kuna mbele huko Malindo, sio nimesahau jina la mwisho ambapo ametofautisha kama hii na huko. Kwa hiyo hii ndio ni Karosi kule mbele kuna Karosi.
Karosi
Kwa hiyo hii sasa Kachau. Hii ni Kasanga. Kwa hiyo nikiwaambia Kasanga ni kwa Kasanga. Maarufu sana Kasanga ni ile eneo.
ndio nakuja ng'ambo.
Ndembela lilikuwa ni eneo maarufu kwa sababu ya shule ya Ndembela na kanisa la Moravian la Ndembela. Kwa maana wakati mwingine mkaona mkatumia, ila sio kata hii, hii kata nyingine. Mara nyingi wewe ukitumia Ndembela ili iwe rahisi, ndio miji iliyopo jirani pale ni Kasanga. Hapa mji ketu kama Pamba kako ndani ya Kasanga. Amen. Sasa kutoka hapa kanisa sasa nililokuwa na sali ilikuwa hapa chini. Hapa kanisani, ikiwa mchungaji au kiongozi wa kanisa husika atakuja kuwafukuza kwa namna yote, msibishe. Tutajaribu kusimama eneo ambalo
Kwa mbali.
si shida, kwa sababu ni kama alipata tatizo, lakini muone tu kanisa ambalo tulilikuta ni la nyasi na ambalo pana ile picha ambayo mmeona mchungaji alivaa hiyo nguo aliyovaa, ambapo ndipo nilipookokea nikahama Moravian pale nikaanza kusali hapa, kakiwa kanisa ka nyasi kamejenga mwaka 97, lakini mpaka 2002 kanavuja, lakini tukawa tumekomaa 2001, na ndipo tulianza mchakato wa kujenga hilo lingine.
Naam.
Kwa hiyo ukienda juu kidogo hapo ndio lipo kanisa, lakini hapo hapo ndio lipo Majombo Primary.
Kule juu ndo Majombo Primary School.
Hatutapita huku, hatutapita hapo unaposikia mchungaji ya kanisani. Utapita huko, lakini utakuja kutokezea hapa.
Kazi lakini mwenzio linaniingizia hela. Hatufanani. Eh, mwenzangu. Kwa hiyo nionage tu kama na nanilia fulani.
Eneo hapo hapo kama dakika 20 mpaka hapo.
Haya, msimame hapo hapo kwa sababu
Tunaomba tupishe pikipiki, tunaomba tupishe pikipiki. Wewe unaangalia nyuma. Tafadhali tunaomba tuachie njia.
kanisa la PCG ambapo nilianzia kusali.
PCG.
Kwa tulipoanzia kusali kwa hiyo hii ndio kanisa tulilojenga kwa kubeba mawe huko chini ambako nataka mwende tupite tukaone, alafu tutainukia huko huko kwa sababu ndio tulikuwa tunachota maji. Kwa hiyo hii ndio kanisa, bila shaka historia, maelezo mengi nimeshawahi kuyasema. Kwa hiyo hatutahitaji. Ni kwamba ulikuwa pale pembeni. Ulikuwa pembeni pale. Sasa walibadilisha.
Sasa rudi.
Sawa.
Asante baba.
Unabeba kule chini.
Ili hapa mengine
Bora bora. Sasa hapa subiri pale, hatujaweka kikao kikubwa kwa sababu bado wako kwenye mzozo mkubwa, na mimi ndio wanayenihofia sana kwamba nao uwezo wa kulichukua hilo kanisa kwa nguvu niliyo nayo, lakini pia kwa uhusika niliyohusika. Baada ya mchungaji, kwa sababu karibu hilo jengo lilijengwa kwa nguvu ya watu wawili hasa. Mchungaji aliuza ng'ombe, aliuza mifugo, na mimi nilikuwa mfanyabiashara. Wapo waliotoa pesa nyingi, lakini mara moja, wawili watatu, yani waliotoa mifuko mitano, mifuko miwili, lakini aliyekuja kuwa na jengo hilo alitoaga mfuko mmoja kwenye jengo lote hilo, na alichukua wa mke wake wa simenti. Kwa hiyo taarifa nyingi za nini kimenunuliwa, kimelipwa shilingi ngapi, niliyekuwa nacho. Hata alipokuwa na kesi mahakamani walitaka mimi ningekuja, mimi nikasema hiyo kesi hatutashinda kwa sababu haishindi kwa haki. Yaani tukijisumbua, nimwambia mchungaji nikasema, nikisema tuje nije niweke ushahidi tuendelee na kesi hiyo, kesi achana nayo, hatutashinda.
Hatutashinda, lakini kwa jumla kwa sasa nadhani alipoambiwa tu kwamba watapita hapa, alisema tupite tena mimi tena tena. Sasa nikasema hapana, hatuji kwa ugomvi, tunakuja tu kujua mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo Mungu abariki sana.
Mnanyoka mji hata njia.
Sasa
Hapo sawa.
hapa nataka mjue ni moja ya sehemu tuliokuwa nakuja kuchukua mawe ya kujenga kanisa,
Eh,
lakini pia huku ndo tulikuwa tunachota maji kwenda nyumbani. Nyumbani ni ng'ambo ile, sio tunachota hapa. Afadhali tungechota hapa, huu mlima ni mdogo. Tulikuwa tunachota mbele kule ambako kuja kuzunguka kuja huku inakuwa safari nyingine. Kwa hiyo ilikuwa inatulazimu tuinuke huo mlima ule wenye migomba ile au wenye miti ile, kutoka mtoni mpaka naondoka huku. Tangu tumeishi huku, maji tulikuwa nachota huku chini. Afadhali uzunguke huku, mlima utapungua, lakini kutoka kule kuja kupita huku ilikuwa safari ndefu. Kwa inabidi tukatishe pale huku sehemu ya mawe ya kanisa tuliyachukua huku mtoni, tunapoenda mtoni kabisa pale chini, na kwingine ng'ambo upande wa huko mtoni kabisa kule mawe ya kanisa yale yaliyojenga lile kanisa pale ni pabovu, nadhani tulichimba ni kama mpaka humu upande wa chini, kwa mawe yalizama kule, tulikuwa tunabeba kila Jumamosi tripu kadhaa, tulikuwa wachache, kwa hiyo ilikuwa inachukuliwa. Sasa imagine kushuka ni kazi,
Ya, kwa kweli najua kichwani.
kushuka ni nini?
ni shughuli pevu.
Kupandisha je?
Oh, la, la, la. Baba, baba.
Twendeni huku, hamna, kuna step maalum
Eh, baba.
huku, naacha automatically kutembea kisera,
Ameni, ameni, ameni.
automatically hutanesa.
Huku na hulunuka.
Watu wamekata tamaa kabisa yani. Sasa unakata tamaa hata jiwe una.
Mapito ya zamani.
Huku tunabeba jiwe.
Yaani huku ni Mmoja mmoja hapo, mmoja mmoja.
Wokovu bado.
Ingia kanisa lile walibeba huku. Twende mwe. Twende wa mbele. Twendeni. Wewe tembea.
Ah.
Tukashuke na jiwe.
Mtu wa Mungu, piga shoti hizo, piga shoti.
Amen baba. Zipo kama zote.
Kutwala kaje nyama. Naam. Eh, yaani kwa maisha.
Amen. Kisima cha Patmo. Birika la Ibrahimu.
Haya maji yananywewa hivi.
Tunakuja.
Kwa maji haya yameshakinga hivi.
Ziara ya
Mliokunywa tokeni.
Sio hivyo yatamwagika.
Sikiza maelekezo baba. Fundisha ajui. Ametoka Singida huyo. Elibariki. Huku tofauti na Singida, vikombe unavikuta mtoni.
Unakunywa kama ling'ombe.
Maji yamejaa.
Eh?
Niogeshe bakuli.
Hii uhai.
Hapo akina Elibariki ndo wale waliopunguzwa. Sasa Sara, hatujasema ukae.
Mali maji ya Mwamposa.
Unaona wazungu wanavyotuchezea, hakuna haja ya bakuli hapa.
Maji yanapita hivi.
Nasikia.
Naam.
Haya, ngoja niwe ng'ambo pale.
Jamani, wakurekodi rekodi. Ona mimaji inajitokeaga pia.
Hapa sio kwamba ndio tunachota hapa. Hapa yalikuwepo maji kwa sura kama hii, lakini hayakuwa mengi kwa sura hii. Yalikuwa hivi hapa chini chini kidogo hapa palikuwa na kama kamporomoko, kwa tulitega mwanzi. Kulikuwa na barabara ng'ambo hapa. Kwa hiyo kuja kuoga tulikuwa tunakuja kuoga hapa kwenye bomba la mvua la Mwanzi almaarufu Sarara. Kwa hapa walikuwa tu kuna watu wanakuja kuchota maji kidogo, lakini wasiachafue kwa sababu pale chini kuna mtu anaoga na anategemea maji hayo. Kwa hiyo ilikuwa unapotaka kupita au unaenda kuoga, sikilize sasa, hamjaja kunywa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ilikuwa unavyopita, kwa sababu hapo sio tu mtu anaenda kuoga, alikuwa pia na njia ya tukitaka tukwepe mlima kwenda nyumbani, kwenda pita ng'ambo ng'ambo humo njia, unatoka kuchota maji kule juu, kwa sababu kuja hapa pia palikuwa na changamoto, palikuwa na kadaraja fulani kagumu sana kuvuka hapa, kuvuka kikorongo. Kwa ilikuwa lazimu yafuata haya maji juu pale, mtaenda kuona sasa juu pale kuupanda huu mlima wakati mwingine ni shida, kwa inabidi upite uzunguke uende kupita kule. Kwa mtu anapooga hapo, kila unapopita anasema hodi hodi. Kwa hiyo nasikia tulipakoga, yaani tuko tunaoga. Kwa unasubiri, akimaliza anasema kinda, yaani pita, ndo unapita. Kwa hiyo na wewe ikifika zamu yako ukaenda kuoga, hodi, tulipakoga, atakusubiri. Kwa walikuwepo watu ambao akishasema tulipakoga, tuko kuoga, yaani wewe ama kama. Kwa hiyo palikuwa na sarara, haya maji yalikuwa yanatoka hapa kwenda pale kwa sarara, lakini sipo tulikuwa nachota sisi, hata hawa wa huku mara nyingi hii sarara haikuwa nzuri, haikuwa safi.
Hata hawa huku pamoja na kutokea huo mlima ulioshuka, bado walikuwa wachoti hapa mara nyingi, walikuwa naenda huku, na hili shamba linalofuata kutokea hapa pia lilikuwa shamba la mama, na ambapo bado ni
Shika hivi.
Ngoja wewe mtumishi, ndio mbona maji na mengine
Ila maisha haya sana.
mengine.
Mijini tuna.